Kwa wale ambao walienda shule kusoma lugha ya wazungu, lugha ya watu nyeupe, ndio hiyo hapo unaweza elewa kitu wanasema. Wanasema msemaji wa ambassador wa US amesema hiyo trip Ruto ameenda Amerika, hiyo jet yake ya private ijalipwa na government wa Amerika. Hiyo ni tax zetu, ushuru zetu imelipa hiyo. Kwani ushuru ilikuwa tunaongezwa ili Ruto aende trip kuramba matako ya wazungu? 60 years bado tunalipa pesa kama hii, president yetu naenda kuramba matako ya wazungu. Ndio mi nasema hakuna siku Kenya itachange kama Kikuyu na Wakale wanaongoza hii nchi. Take it to the bank near you, take it to the M-Pesa near you, take it to anywhere, draw it or deposit it. Hakuna siku Kenya itachange. Kwa sababu gani? Hawana akili ya kuchange Kenya, wako na akili ya kuiba na ukabila. Hiyo ndio akili ambao wako nao kwa government. Kikuyu na Wakale, akili ambao wako nao kwa government ni vitu viwili, kuiba na ukabila. Hakuna maendeleo yoyote wako nayo, hakuna thinking capacity ya kuweka nchi mbele, hakuna. Hebu mwambie Ruto analipa 200 million Kenya shillings kwenda Amerika kufanya nini? Kusaidia nini? Amerika ilishawahi saidia nchi gani? Niambie nchi moja hii dunia Amerika imesaidia kwa maendeleo. Name one country in the world ambao Amerika imesaidia kwa maendeleo. Hakuna na utapata na kuna siku. Hii pesa 200 million Kenya shillings angepea wangapi? Hani Wakenya wangapi wangepea hii pesa? Kila 200 million people si wangepata hii pesa? Mtu mmoja mmoja. Si Wakenya wote sasa wangekuwa ni bilionea? Wakenya wote wangekuwa milionea. Si tuko 40 million people. Pia mtu milioni moja moja. Mpaka akibaki na zingine. Sasa Kenya sasa tungekuwa 1 million millionaire. Ameenda na 200 million Kenya shillings. Na tuko Kenya hapo tuko how many population? 50 million or 60 million or 100 million. Bado angebaki kama tuko 100 million angebaki na 100 million. Hey, kweli watu ni wajinga. Kweli watu ni wakumbavu. So hizi ndio viongozi ambao wametoka kwa Mungu. So hizi ndio viongozi ambao tuliletewa, si uchawi, ni maombi. So hizi ndio viongozi ambao wamekatwa, wametariwa. Hao ndio viongozi ambao wamepigwa cut, ambao wametariwa, akili yao iko kwa cut. Hao ndio sasa viongozi ambao wamekatiwa, wamefanyiwa cut. Hao ndio viongozi ambao wametariwa, sasa wanaongoza vizuri. Angalia akili ya kutariwa bila iko. Angalia akili ya kutariwa bila iko. Hii ni akili ya kutariwa iko. Akili ya kutariwa ndio hii. Akili ya kutariwa ndio hii. Kuongoza ya kutariwa ndio hii. Wale ambao wametariwa ndio hii wanaongoza.